As usual, karibu sana. Hii ni Stein TV. Mimi naitwa Katie the Air Personality. Nina mengi ambayo nakuletea leo yanaendelea ulimwenguni kote. Share link zetu, usiache kulike, kucomment kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo unatakiwa uyafahamu na yote unayafahamu hapa kupitia Stein TV. Story kubwa nyingine ambayo tuko nayo siku ya leo ni kutoka kwa Baba Levo. Bwana Baba Levo, hii ameenda mbali zaidi. Sijui wewe utaiwekaje, lakini nzuri zaidi kama utashare na sisi maoni yako ukatuambia. Hiki ambacho amekisema Baba Levo kwa upande wako unakitazama kwa namna gani? Baba Levo amesema kwamba hata akiwa mbunge, akipata nafasi nyingine yoyote huko serikalini ambayo itamuheshimisha zaidi na kumfanya awe wa tofauti na alivyo sasa, hawezi kuacha kumpigia promo Diamond, hawezi kuacha kuwa karibu na Diamond, hawezi kuzungumza kama ambavyo anazungumza sasa hivi kuhusiana na Diamond.
Hujasikia wabunge akimzungumzia Mama Samia?
Naona.
Ina ubaya gani?
So utakuwa chawa hivi.
Yaani shughuli iko pale pale kiongozi. Mambo ni yale yale, kwa hiyo huwezi kuwa siwezi mimi kiuhalisia niombe tu ukweli. Diamond Platnumz ndio anafungua njia ya maisha yangu kwa kiasi kikubwa. Kwa kivyovyote vile nitakuwa naye, tutaenda pamoja mpaka siku either mimi nakufa ananizika au siku namuona Diamond anashushwa kwenye kaburi, ndio sasa nasema jamani, mzee wangu ameondoka. Lakini mimi naamini nitatangulia kabla yake kwa sababu mimi ndio nina shida nyingi kumzidi.
Na ikitokea mmekosana katikati,
Kunakosanaje na Diamond? Hebu niambie, okay, ni kosa gani?
nyinyi ni binadamu wote.
Kwenye nini?
Chochote.
Diamond akinikosea namsamehe. Mimi nikimkosea namuomba radhi, natuma watu, natumia kila mbinu. Kwanza Diamond angeshanifukuza muda mrefu. Mara nyingi naenda namkopa hela silipi. Yaani nilishamfanyia kila kituko kumtesti, je, atanifukuza? Kila kituko unachokijua wewe Diamond nimeshamfanyia. Mara nyingi naambia nikope milioni 3, milioni 4, sirudishi chochote. Naambia mzee, unamdai mtoto wako.
Ikitokea Diamond amefariki, ni bora atangulie yeye alafu Diamond afate nyuma. Kwa hiyo yeye yuko tayari kufariki kabla ya Diamond, na anaona na anahisi kabisa kwamba atatangulia kufariki ndipo atafuata Diamond. Yani kwamba si kwamba Mungu atawahi kumchukua Diamond kabla yake, hapana. Mungu atawahi kumchukua yeye kabla ya Diamond, na hilo kwake halina shida kabisa, kwa sababu ameliona hivyo kwamba naona kabisa mimi nitatangulia, Diamond ndiye atafata, si kwamba Diamond atatangulia yeye ndo atafata. Hayo ni maoni ya Baba Levo. Unazungumza nini kuhusiana na kauli hizi za Baba Levo? Amekuwa na kauli tata nyingi ambazo zinafurahisha na kuacha midomo wazi. Mimi naitwa Katie, the Air Personality, na hii ni Stein TV.